Utelekezaji tunaweza tukasema ni kushindwa kuwapa watoto mahitaji muhimu, kwa sababu tunajua watoto wana mahitaji mengi. Mtoto atahitaji chakula, yani malazi, mavazi, na pia kama amefikisha umri wa kwenda shule ni lazima pia mzazi au mlezi au mtu yoyote ambaye atakuwa ni msimamizi wa yule mtoto basi ahakikishe mtoto yule anaenda shule. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndiyo mahitaji muhimu ya mtoto.
Mhm. Mhm.
Ndiyo.
Mhm.
Yetu ya sheria ya makosa ya jinai ya namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019.
Mm. Naam.
Sheria hii haizungumzii tu wazazi, inaenda mbali kidogo na kuzungumzia hata wale watu ambao wanakuwa mtoto yuko chini yao.
Mhm. Mhm.
Yaani tuseme kwamba sio tu mzazi ambaye atakuwa responsible kwamba mtoto akiwa amekosa haya mahitaji muhimu, hata yule ambaye tunaita guardian, yani yule mlezi, yes, anaweza akawa responsible kwamba akawa hajatimiza yale matakwa ya sheria, yani mahitaji ya mtoto, basi hata mahakama inaweza ikamfanya yeye kuwa responsible kwa kushindwa kutimiza hayo mahitaji muhimu ya watoto.
Mm. Mhm. Mlezi. Mm. Mhm. Mhm.
Ndiyo.
Labda kwa nini sasa inamchukulia yule mlezi kwa maana ya ndio tumesema guardian eh?
Mlezi.
Kwa nini sheria inamwangalia yeye pia isimwangalie zaidi mzazi?
Mm.
Aha, sasa inategemea kwa sababu tunajua sio watoto wote hapa nchini wanakaa na wazazi.
Mm. Mm-hmm.
Kuna wengine unaweza ukakuta labda wazazi wake walifariki wakati ana umri mdogo, kwa hiyo tunampata yule mlezi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo scenario hatumpati mzazi halisi.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima yule mlezi ambaye anakaa na yule mtoto ahakikishe mtoto anapata mahitaji yake muhimu.
Mhm.
Ndiyo.
Sawa. Sasa mara baada ya kubaini kwamba mzazi ama mlezi amekiuka huo utaratibu, sheria inasemaje? Inamchukulia hatua gani mpaka kumfikisha katika vyombo vya sheria?
Sawa. Kwenye sheria hii ya makosa ya jinai tukienda kwenye kifungu cha yote ambaye ni mzazi au mlezi au mtu mwingine mwenye uangalizi au utunzaji halali wa mtoto yeyote mwenye umri usiozidi miaka 14 hali ana uwezo wa kumhudumia mtoto kwa kuamua au akamtelekeza mtoto bila msaada, atakuwa ametenda kosa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sawa.
Mm.
Lakini sheria haiishii hapo, inaenda pia kwenye kifungu cha 167 ambayo inasema mtu yeyote ambaye ni mzazi au mlezi au mtu mwingine mwenye uangalizi au utunzaji halali wa mtoto yeyote mwenye umri usiozidi miaka 14 asiyejiweza akakataa au kupuuza, samahani, hali ya kuwa anaweza kufanya kumpa chakula cha kutosha, nguo, malazi na mahitaji mengine ya lazima
Mm. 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 Mhm.
Mm.
kwa maisha ya mtoto kiasi cha kumdhuru kiafya mtoto huyo. Kwa hiyo hapa tuna kama situation mbili, tuna hali mbili.
Mm-hmm.
Hali ya kwanza ni kwamba mzazi anaweza akawa ana uwezo wa kumtunza yule mtoto lakini tu asimtunze.
Mm.
Lakini tuna hali nyingine kwamba huyu mzazi sasa hana uwezo. Tukisema hana uwezo, ina maana labda kwenye si tunajua kwamba mtoto lazima ale labda asubuhi, mchana, jioni.
Mm.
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 Sasa mzazi huyu anakuwa labda hawezi kutimiza
Mhm.
Mahitaji yote.
hiyo milo yote mitatu.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima pia na yeye ajitahidi, kwa sababu watoto tunavyojua ambavyo wanajua wazazi wao, mtoto hawezi kusema kwamba leo babangu hana hela.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
Yes, kwa hiyo mzazi ni lazima ujitahidi, hata kama hautafikia lengo lile linalosema labda anaweza akapata chakula asubuhi, mchana, jioni,
Mm.
Mm.
lakini at least awe anapata chakula. Ni muhimu kwa afya yake na pia hata kwa ukuaji wake.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Mhm. Kuna kitu ambacho umekizungumza sana hapo kwamba kutelekeza watoto, lakini kumekuwepo na changamoto nyingine pia, kitoto kichanga kisichokuwa na hatia yoyote, hakijui ndo kwanza kimezaliwa leo.
Ndiyo.
Mzazi kwa sababu ya sababu zake tu za.